Yes, mambo vipi? Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Asante kwa kutuchagua sisi na kutizama video hii. Popote pale ulipo, chukua soda na mimi nitalipia muda huu huu ambao unaendelea kutizama video hii. Tuko na mchungaji wa Simba. Mchungaji, kwema?
Kwema, Mungu ni mwaminifu sana.
Au si?
Yeah.
Mbona kinyonge?
Ah, wala mimi niko vizuri. Niko vizuri kabisa, niko safi.
Bwana mchungaji, inasemekana Feisal Salum tayari mshamalizana naye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Habari za usajili ni tetesi. Mpaka iwe official ndo tutasema kwamba tayari kasajiliwa. Lakini habari zote zinaanzaga na tetesi. Alafu mwisho wa siku inakuwa official. Kwa hiyo tusubirie mpaka mwisho tuone kitakachotokea. Lakini kwa ujumla ni kwamba tetesi imeshika kasi kwamba Feisal Simba, Feisal Simba anavishwa jezi sana za Simba. Kwa hiyo tunasubiri kitakachotokea baada ya Simba kutangaza rasmi kwa wachezaji walioongeza dirisha dogo.
Sawa.
Yeah.
Sasa mchungaji, pengine natamani kuzungumza kitu kimoja kwamba kama kweli Feisal Salum Fei Toto amesaini ndani ya Simba Sports Club, tuambie kitu gani anakwenda kukiongeza kwenu kama mashabiki wa Simba ambao mna raha baada ya kusikia taarifa hizi.
Mfano kama unampata mtu kama Faisali, kwa vyovyote vile mimi najua hata plani ya mwalimu itakavyokuwa.
Itakuwaje?
Lazima au aanzie namba 10 ile ile, and then Fei Toto mchezeshe hata namba 8.
Yeah?
Atachezeshwa namba 8.
Fei Toto anarudi namba 8.
Yeah. Na alafu namba 6 atachezeshwa Kagoma.
Alafu Deborah itakuwaje?
Yaani itakuwa hivyo hivyo ninavyokuambia mimi.
Namba 6.
Yaani Faisali ataanza 10, na nani? Jean Charles au ataanza 10.
Namba 10.
Alafu namba 8 ataenda Fei Toto, hapo namba 6 hapa atarudi Kagoma.
Kagoma.
Hivi ndio itakavyokuwa. 9 kama kawaida ataanza Ateba na mwenzake. Kati ya mmoja wapo ataanza.
Ama Mkwala.
Ama Mkwale. Huku kwingine kunajulikana.
Sawa.
Winga huku kama kawaida ataanza Elia, Kibu ya Kizi huku ataanza Kibu Denis. Yeah.
Kwa kuingia kwa Feisal hakutoathiri kikosi cha Simba.
Mfano kama Ateba, ukimwangalia mtu kama nani? Mtu kama Mavambo anaanzia benchi hata sasa hivi. Kama anaanzia benchi kwa kipindi hiki, ni kwamba hata huyu atakapokuja ataanzia benchi.
Sawa sawa.
Simba bahati nzuri wachezaji wote wanacheza. Hakuna mchezaji ambaye hachezi, wote wanacheza.
Wanacheza.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba akija Faisal, kuna wengine walikuwa wanaanza wataanzia benchi, na yeye anaweza kaanzia benchi akaingia kipindi cha pili.
Sawa
Kwa hiyo raha Simba kwamba wachezaji wote wanacheza. Kwa hiyo mwalimu atapata sasa hivi katika vikosi vipana Tanzania Simba ina kikosi kipana.
sawa.
Kwa hiyo huyu naye atakuwa ni kikosi pana mojawapo.
Sawa.
Yeah.
Kwa namna hiyo sasa ni tunaweza tukasema ni rasmi Feisal ni mwekundu.
Kwa uhalisia ulipo na kwa maneno ya watu na kwa tetesi zilivyo, maana hakuna kitu kinaanza bila tetesi.
Yeah.
Kwa hiyo Faisal nahisi tutakuwa naye.
Sawa sawa.
Na kama tutakuwa naye haikungana na kina Elia, hiyo timu itakuwa inatisha sana.
Kweli.
Yeah.
Mshakuaga na timu tishio lakini mkaishia robo finali.
Na kuna kitu kingine ambacho mimi nataka mkijue. Kuna wachambuzi ambao walichambua 2024 ambao mimi nawakubali, ambao wamefanya mambo tunayaona mpaka 2025.
Yeah.
Nitakutajia wachambuzi watatu.
Yupi na yupi?
Namba moja kabisa ni yule bwana ambaye yuko Crown, wanamuita Hans.
Hans Rafael.
Yeah. Yule amechangia kwa amenyoosha na amesababisha sana wachezaji wengi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kweli.
Yeah. Na wa pili Jamadari.
Jemedari Said.
Wamefanya kazi kubwa sana. Na mwingine Ambokile.
Eliudi Ambokile.
Ambokile yule wa EFM.
Ambokile. Chuma cha Mjerumani.
Yeah, ni watu ambao 2024 wamesababisha sana wachezaji wengi wakatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni watu ambao wanachambua kwa uweledi, wamenyooka wala hawapindi.
Sawa sawa. Hawajapinda.
Ya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Jemedari inabidi apewe heshima zake. Jemedari inabidi watu tena Jemedari nafasi alionayo, mimi nahisi hata ndani ya TFF angepata wadhifa mmoja, kwa sababu naona pale hatoshi.
Au nampa maua.
Mimi si nakueleza, mimi namjua yule bwana. Mimi simjui, mimi nasema kitu ambacho kimenyooka.
Sawa sawa.
Mimi siko hapa kupamba mtu, mimi nazungumza kitu ambacho kipo.
Sawa sawa.
Hata huyu kijana anayechipukia huyu wanamuita Hans. Mimi sina muonaga tu. Kwani mimi na mazoea nao sina.
Bana.
Lakini ukifanya kitu kizuri utaonekana.
Kweli.
Mambo mazuri waga hayajifichi. Mambo mazuri waga yanaonekana.
Sawa sawa.
Sio umeelewa mpaka hapo? Wale watu mimi sina mimi kama huyo jemedari namsikiaga tu. Namuonaga tu, sija ukaribu naye. Huyo Hansi sina ukaribu naye. Ni mpambe ile nini? Mimi na shida nao wale.
Sawa sawa.
Kuna watu wanapamba kwa ajili ya njaa, mimi sina njaa.
Kweli.
Bahati nzuri nyinyi mnajua. Mimi sipambi mtu kwa ajili ya njaa, nampamba kutokana na kazi yake.
Mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa mchungaji.
Nasema hivi, mimi mtu nampamba kutokana na kazi anayoifanya.
Kweli.
Kwa hiyo 2024 hao ndio watu ambao mimi nasema wachambuzi walikuwa ni bora zaidi 2024. Kuhusu watendaji, mimi nakwambia nakupa leo vitu vya maana.
Nipe.
Katika watendaji ambao walithubutu kufanya mambo makubwa 2024, ukiacha upande wa Simba ni engineer.
Engineer Hersi.
Yeah. Ni mtu ambaye anathubutu vitu. Na mtu ambaye 2024 alifanya vitu vikubwa sana. Kijana. Sio kwamba upande wa Simba upande wa Simba wamefanya mambo makubwa. Ila nakwambia badala ya Simba, engineer akafanya mambo makubwa sana. Alithubutu kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika ndani ya Yanga Afrika.
Mchungaji, juzi Chasambi kamsifia Max Nzengeli, pressure imekuwa kubwa. Wewe leo unaibuka na engineer amefanya mambo makubwa. Tuambie amekuvutia kiasi gani?
Alafu mbaya zaidi mimi siko kama watu wanavyotaka. Mimi sichangii, simwambii mtu kwa sababu na njaa.
Kweli
Sina njaa mimi.
kabisa.
Mimi nimenyooka hivi.
Leri.
Sasa mimi umeona kuona mimi nimekata mpaka sadaka za watu. Mimi na shida hela bana. Kama sadaka singepata nyingi za watu, lakini sababu sadaka ya mtu mimi sichukui. Na usinitumie sadaka yako. Na sina shida nayo.
Sawa.
Mimi nitaendelea kunyooka hivi. Maana mimi sifanyi mambo haya kwa njaa.
Kweli.
Hao waulize viongozi wa Simba nini kuomba hata shilingi moja. Mimi sana sana ndo natoa hela yangu.
Sawa sawa. Engineer amekufurahisha kwa namna gani?
Amenifurahisha kitu. Na bahati mbaya ili kujua naye kuambia mimi sio ya kinafiki. Ndio maana hata Kafu walimchagua.
Yeah, kweli.
Sasa mimi kama ni mnafiki, ni mnafiki kuanzia Kafu.
Kafu waanze wao kuita wanafiki.
Yeye wanafiki kwa sababu wao walimchagua kama kiongozi mzuri. Sio kwamba Simba huko hamna.
Wapo.
Wapo. Lakini ni kiongozi kijana ambaye anajielewa, ni mthubutu wa mambo.
Sawa. Alisainiwa 24.
Hiyo 2000 na ngapi? 24. 24 hiyo hiyo kuna wasemaji. Sababu leo nakupa vitu ambavyo wewe hata ni adimu. Kwa sababu kila siku nazungumza na watu ambao wanasema mipira, wanaosema mpira.
Kweli.
2024. 2024 msemaji ambaye ni bora kuliko wote ni Ahmed Ally.
2024.
Na nitakupa vigezo ni nini.
Nipe baba.
Namba moja, ukienda kwenye TikTok, warembo wote wanamuigiza sauti yake.
Ahmed.
Hiyo ni moja hiyo.
Moja.
Pili, katika watu ambao waliongoza kusema misemo ikashikika, mfano mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Lingine inasemaje lingine ya Ahmed Ally?
Ipi hiyo?
Kuna moja hivi nasema kwa sauti ndogo hivi, wana Simba zote zimebamba. Sio umeelewa mpaka hapo? Ingine aliyekuja kufunika sio Tanzania, Afrika nzima, ubaya ubwela. Sasa niulize, Ally Kamwe ndugu yangu yule, ni lipi ambalo yeye alisema Tanzania wakalishika?
Gusa ashia twende kwao.
Hili sio la kwake.
La nani?
Hili sio la kwake. Hii gusa achia kwenda kwake.
La nani? Twende kwa
Kwanza haijabamba. Mimi sina nakueleza.
Au umeikataa?
Wa, haijabamba. Mimi nasema ukweli.
Simoni imefanya kazi.
Nasema bado haijaanza kufanya kazi hiyo gusa achia.
Wakaja nile wewe uogope.
Wala haikuwa na nguvu kuliko ubaya ubwela. Mpaka wenyewe wakahama wakaanza kusema kwamba ubaya ndugu ubaya sijui, ubaya ubwege sijui.
Ndugu baya.
Yaani yote wanaiga mambo. Huyu ndio kwa msemaji bora wa 2024.
2024. Sawa sawa.
Waamuzi bora. Sababu leo unapata vitu adimu ambavyo utapata kokote.
Nipe kaka.
Waamuzi bora kwa Tanzania, mwamuzi mmoja alikuwa mmoja tu, Aragije.
Nani?
Na mwamuzi mbovu kuliko wote, sitaki hata kumnyosha mjua ni nani,
Nani?
Kayoko. Leo nimeenda kwa viongozi, nimeenda kwa marefari, nimeenda kwa wasemaji, nitakwenda mpaka kwa wachezaji.
Mchezaji bora 2024.
Mpaka kwa makocha nitaenda.
Twende 2024 mchezaji bora.
Bado hatujamaliza hili.
Refa bado?
Na marefa bado. Refa bora Aragije.
Arajiga.
Aragije sijui. Alafu refari mbovu kuliko wote Kayoko.
Kayo.
Haya, nimehama kitengo hicho. Nakuja kitengo cha nini? Kitengo cha makocha bora.
Makocha bora.
Makocha bora 2024 25 kwangu mimi.
24 25 24.
24 25. Gamondi.
Miguel Gamondi.
Yeah.
Aliwanyoka 5.
Yule bwana acha cha tano. Yule bwana mpira uliochezwa Mamelodi na Yanga hawataucheza mpaka Yanga iseme basi. Sio, unanielewa mpaka hapo?
Uwezo wa kocha wa Yanga Afrika mechi na Mamelodi Gamondi sijawahi kuona kwenye nchi hii. Mpira uliopigwa kama ule. Pili, kocha ambaye anaongoza mpaka mida hii kwa ubora mwishoni hapa ni kocha wa Simba Sports Club. Yeah. Nakupa vitu vya kimsingi, sio vya upendeleo, sio vitu vya kuegemea, nakwambia vitu vya kweli.
Nipe baba.
Nakwambia vitu ambavyo vya kweli vipo. Siegemei chochote hapo. Maana mimi mtu anipi hata 100. Sio, umeelewa mpaka hapo? Nakwambia vitu ambavyo vimenyooka. Nakwambia vitu ambavyo vimenyooka. Unakumbuka nilichokuambia?
Nakumbuka.
Nimekwambia kuanzia wasemaji, nimekwambia mpaka waandishi bora, wachambuzi, mpaka viongozi.
Mpaka viongozi.
Si umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Eh? Na mchambuzi bora ambaye nilimsahau, labda hiyo labda ina vibaya. Ni meneja wangu.
Meneja.
Yeah. Ambao nataka nimsahau.
Nani?
Anaitwa Wakanda.
Wakanda.
West Africa.
Nikajua Sanga.
Ah. Hilo ndo ni meneja wangu mimi. Yule naye katika wachambuzi bora naye yumo. Bwana, unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa. Kwa wachezaji bora tumalizie hapa.
Eh? Ah, bwana una haraka. Mimi yani naenda kitengo hadi kitengo. Kwa wachezaji bora, Jean Charles Ahoua
Msimu mzima 2024.
ndio mchezaji bora mpaka naye kwambia mimi mpaka midai tunakwenda kwenye mtamboni. Ana magoli 7 na assist 7. Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa baba.
Hiyo ndio namba 10 bora Tanzania nzima haijawahi kumfikia huyo.
Kipa bora.
Kipa bora mnamjua nyinyi mwenyewe.
Djigui Diarra.
Ah bwana, utaharibu bwana.
Nani?
Kipa bora.
Aishi Manula.
Kipa bora. Wewe mwenyewe unamruka.
Nani?
Pimping.
Kamara.
Pimping.
Kamara.
Pimping.
Kamara.
Hiyo ndio kipa bora mpaka mida yetu tunaenda mtamboni.
Timu bora?
Beki bora Abdulrazak Hamza.
Hamza. Nikajua Bakari Nondo.
Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Kiungo bora mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Au namba 6 bora Kagoma.
Kagoma. Timu bora?
Timu bora Simba Sports Club inaongoza ligi.
Asante mchungaji.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Bwana, vitu vingapi?